Shalom watu wa Mungu, leo tumepata neema ya kujifunza kitu kipya ambacho kitatusaidia. Leo tunaenda kujifunza hatua za maksudi 7 utakazoweza kuzitumia upate matokeo ya maombi yako yote. Rafiki yangu, umeomba sana, ulitaka mtoto, ulitaka biashara, ulitaka kazi, ulifanya kila jitihada ya kuomba, umefunga, umekesha, lakini unaona hakuna kinachoendelea. Sasa masuala ya kiroho yanahitaji maarifa, masuala ya kimungu yanahitaji tuyajue, tusitembee nayo tu kwa hisia, bali tuende kwa uhalisia, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia, kusikia kuja kwa neno la Kristo, lakini neno lile tunalibadilisha katika uhalisia, kwa sababu ukisoma Waebrania 11:1 inakwambia imani ni kuwa na uhakika. Tena hatutoki kwenye hisia, bali tunaingia kwenye uhakika, hata kama ni kitu hakijaonekana. Sasa nataka turudi twende moja kwa moja hatua ambazo zitakupa majawabu ya sala zako zote, zitakupa majawabu ya maombi yako yote, na utaniambia na hakika utamshukuru Mungu msimu huu. Hatua ya kwanza, weka sala zako kwenye neno la Mungu. Rafiki yangu, chochote kile unachokiomba, kiombe kwa neno la Mungu. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukisoma Yohana wa kwanza 5:14 mpaka 15, anakuambia hivi kwamba huu ndio ujasiri tulionao katika kumkabili Mungu, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia, na kama tukijua kwamba atusikia, chochote tunachoomba tunajua kwamba tunayo tuliyomwomba. Sasa mapenzi ya Mungu hauwezi ukayapata sehemu yoyote zaidi ya neno lake, kwa sababu neno la Mungu au Biblia imebeba vitu viwili, imebeba sheria za Bwana, imebeba ahadi zake, kwamba tukitimiza sheria yake tunapata ahadi aliyotuahidia. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kukifanya ili ujibiwe haraka kuliko unavyofikiri, zamisha maombi yako kwa imani. Zama kiimani, rafiki yangu. Unapoomba kwa imani, unaomba kwa uhakika kwamba hichi ninachokiomba nina uhakika nitakipata. Unapoomba kwa imani, unaomba kulingana na neno la Mungu, kwa sababu imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo, lakini imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo unapoomba unatembea na majibu kwamba hichi ni kiombacho nimeshakipata, lakini unapoomba unaomba kulingana na neno. Kwa hiyo moja kwa moja imani itatimilika na utajibiwa. Sasa unaombaje kwa imani? Cha kwanza, amini kuwa unapokea unapoomba. Hilo ni jambo la kwanza. Mungu anawafurahia watu wanaoamini kabla ya kupokea na wanashukuru kabla ya kupokea. Hao ndio wanaopewa. Lakini cha pili, zungumza, tamka, kiri kwa imani. Unapokiri ushindi, unapokiri nguvu, unapokiri mamlaka, unapokiri udhihirisho wa kitu, Mungu anakufurahia kwa sababu anajua kwamba unayemuomba ni kweli, inawezekana umuoni kwa macho, lakini unamwamini. Mungu anapenda watu wanaomwamini. Mungu anapenda watu wasio na mashaka juu yake na nguvu yake. Mungu anapenda watu ambao wanatembea na uhakika wake kwamba yeye ni mkuu na hakika yeye ni mweza wa yote. Lakini kitu cha tatu, tenda juu yake. Tenda juu yake. Nikiwa na maana gani? Ili uweze kuomba kwa imani, tenda juu yake. Kutenda juu yake ni kufanyaje? Ni kutenda juu yake ni kuwa tayari kushukuru pale linapotokea jambo. Mfano, wenye ukoma wanne, wenye ukoma 10 waliomwendea Yesu akaponywa, lakini mmoja tu ndiye aliyerudi kushukuru. Sasa kushukuru kuna kufanya utende juu ya lile jambo lililotokea. Ni mojawapo ya njia ya kuanza kudhihirisha kwamba we ni mtu ambaye huendi na hisia, bali uende na uhakika. Yule mama aliyetokwa na damu, yeye alitamka moyoni mwake akasema, nikigusa tu mkono wangu nitapona. Alipogusa, matokeo yakamtokea. Lakini pale tunaona kwamba aliweza kujidhihirisha mbele ya Yesu, na Yesu hapo hapo akampa uthibitisho kwamba nenda, imani yako imekuponya. Kwa hiyo tusipotenda tendo la kujionyesha kwake na kuwa na kiu yake ya kuonesha kwamba tunamjali, tunamthamini kwa kile alichokifanya, ina maana tunaweza tusipate matokeo makubwa kwenye maisha. Lakini tunapomshukuru kwa kile kidogo tulichopata, matokeo madogo tuliyoyapata, au kwa hali tunayoiona hata kabla ya kupata, hapo ndipo matokeo. Ndio maana huwa napenda kuwafundisha watu kwamba unafanyiwa deliverance, labda ulikuwa na uwezo ukatembea.
Sasa kuonesha ile hatua ya kutembea na kumshukuru Mungu kwamba nimetembea na ukaanza kulazimisha kutembea, hapo ndipo muujiza unapotokea. Imani huja kwa kusikia, lakini imani inadhihirishwa kwa matendo. Ndio maana ukisoma Yakobo sura ya 2 mstari wa 26 anakuambia imani pasipo matendo imekufa. Ndio maana unapoombewa ili upate muujiza, anza kuact kwenye process ile ile ya muujiza ya kitu kile kile. Mfano, ulikuwa unaumwa, anza kujiona na kufanya kile usichokuwa uweze kukifanya. Ulikuwa ni mtu ambaye huwezi ukatembea, anza kulazimisha kutembea. Ulikuwa ni mtu ambaye uchumi wako umeanza kuyumba, anza kufanya jambo. Nataka nikupe uhakika, dunia hii unaweza kupata chochote kwa Yesu, kwa sababu kwa Yesu yote yanawezekana ukiamini. Kwa Mungu yote yanawezekana, kwa mwanadamu haiwezekani. Lakini kitu cha tatu, ili ujibiwe kirahisi, cha tatu, acha hofu katika njia zake. Mungu ni Mungu ambaye hahitaji mwanadamu yeyote awe na mashaka juu yake. Ndio maana wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, wakiwa jangwani, waliweza kudumu miaka 40 yote wakiteseka kwa sababu walikuwa na mashaka juu ya Mungu, walikuwa na wasiwasi, walikuwa na manunguniko. Ndio maana ilifikia Mungu akawatengenezea nyoka wa shaba, nyoka wa moto akawang'ata, baadaye akawapa nyoka wa shaba ambaye ni Yesu mwenyewe. Lakini ilikuwa ni safari ya siku tatu tu. Siku tatu kwa Mungu ilikuwa ni miaka 3. Kwa hiyo wana wa Israeli wangeweza kupita kwenye jangwa kwa miaka 3 tu, wangeweza kufika Kanaani. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu ya manunguniko, kwa sababu ya kutoamini kwao, waliweza kukaa kwa miaka hiyo yote. Lakini tunamwona pia mfano mzuri, Yesu analetwa, anakuja, mama fulani alikuwa analia kwa sababu mtoto wake alikuwa na changamoto. Akiwa analia, Mungu akamwambiaje? Hatuwezi tukawapa mbwa chakula cha watoto. Kwa hiyo Mungu hahitaji kulia kwako, hahitaji kelele zako, anahitaji imani yako, anahitaji uhakika wako, anahitaji kumkiri na kumwamini kwamba yeye anaweza. Unapotembea hivyo, rafiki yangu, unatoka kwenye level ya wahitaji, unaingia kwenye level ya watu wanaomiliki. Maana Warumi inasema kwamba mwenye imani atakula mboga zote, lakini asiye na imani atakula mboga moja. Kuwa na hofu ni kupoteza imani kwa Mungu. Kuwa jasiri ni kuwa na imani kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 10:3-5 anakwambia, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita yetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Lakini kitu cha nne au hatua ya nne, ili uombe maombi yatakayojibiwa haraka sana, jioneshe na ujione ukifanikiwa. Wengi duniani, kwa nini hatupati matokeo ya kimungu? Tunaomba lakini bado tuna mioyo mizito. Tunaomba bado tunakiri udhaifu. Tunaomba bado tunahisi kama haiwezekani. Ulishawahi kuona upo unaomba lakini kile unachokiomba unaanza kutia ugumu mwenyewe? Sasa mawazo yetu, fikra zetu, hisia zetu zinaweza zituzuie tusipokee kwa Mungu. Lakini tunapozifungua tukaanza kumwona kama Mungu ameumba dunia nzima, sisi ni kitu gani? Kwa nini tusipone? Kama Mungu ameumba mwili, anashindwaje kuweka mtoto ndani? Kama Mungu ameumba kila kitu, anashindwaje kukuponya kansa? Sasa ukifika kwenye hiyo level ya imani, ina maana unatembea na majibu ya kitu chochote. Na Mungu anahitaji mtu mwenye level hiyo ya imani ambaye ataweza kuamuru chochote cha kimungu na kikatokea. Ukifika hiyo level, mimi nakupa uhakika kuna mambo yataanza kubadilika. Kuna hali zitaanza kubadilika. Kuna hisia zitaanza kubadilika. Leo jifunze kutembea na uhakika huo. Jifunze kutembea na imani hiyo. Jifunze kutoteteleka. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma Yoshua 1:8 inasema jione ukifanikiwa. Inasemaje sasa kwenye neno lake? Anakuambia ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakuwa na mafanikio makubwa. Lakini hiyo yote, anza kujiona umefanikiwa. Yaani upo unaomba, umeshaona neno lake, hilo neno likupe uhakika Kwamba umeshapata matokeo. Ulikuwa na kansa, neno linasemaje? Kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana limeshang'olewa. Sasa hilo neno anza kulichukua, anza kuona kansa imeshang'olewa, anza kuona pando lile halijapandwa na Bwana kwenye maisha, kwa sababu kila mwanadamu aliyeumbwa duniani alipewa uzima. Kila mwanadamu aliyeumbwa duniani aliumbwa kwa kukamilika. Sasa magonjwa, maumivu, mateso, madeni, changamoto, vikwazo, hizo zote ni kazi za shetani, na Yesu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ukisoma wa Yohana wa kwanza sura ya 5 na kuendelea mstari na ule unaoendelea. Sasa udhihirisho wa Yesu ulikuja kutuhakikishia mafanikio. Udhihirisho wa Yesu ulikuja kutupa uhakika. Neno lake lilikuja kutupa uhakika kwa sababu ndani ya neno kuna ahadi na sheria yake. Sasa neno lake tukilifuata, sheria yake tukiifuata, tunapata yale yote aliyotuahidi: uponyaji, mafanikio, kibali, kustawi, kufanikiwa, kuwa nyota. Natamka juu yako leo, anza kumeza sheria ya Bwana na anza kufanikiwa kuanzia dakika hii. Lakini kitu cha tano unachotakiwa kukifanya, shuhudia kwamba maombi yako yamejibiwa. Ushuhuda. Wengi duniani ni wepesi sana kukata tamaa, ni wepesi sana kutomshuhudia Mungu hata tukiona ishara ndogo. Lakini hebu angalia kipindi kile Eliya anaomba ili mvua inyeshe baada ya ule utawala wa Ahabu kuonesha kwamba Elisha ameomba mvua isinyeshe na ikashindwa kunyesha kwa miaka 3 na miezi 6. Baadaye alivyoomba alikuja akaomba mara 7, lakini alipoona konzi ndogo tu ya kimvua kidogo, moja kwa moja akawa amesha shukuru na kuambia watu wajiandae kwa ajili ya mvua kubwa. Sasa ukianza kutengeneza imani ya kuona ishara na ukaamini, kuona kitu kidogo na kuamini, au kabla ya kuona ukaanza kuona uhakika, hapo ndipo utatembea na majibu ya maswali yako yote kutoka kwa Mungu. Ukisoma Ufunuo 12:11 inakwambia, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Anza kusimama, anza kushuhudia, anza kusema kweli, mimi nimepona, mimi nimefunguliwa, mimi ni nyota, nimefanikiwa, mimi ni mshindi, bila kujali hali unayoipitia. Na hapo ndipo utakuwa uhalisia wa maisha yako. Kwa nini nasema hivyo? Mungu anasemaje? Kwenye neno lake anasema kwamba aliye dhaifu aseme sasa ana nguvu. Kwa nini tufanye hivyo? Kwamba tunoe majembe yawe mapanga. Lakini pia lazima udai kile ambacho ni haki yako, kwa sababu ni haki yako kupona, kwa sababu Yesu alishajitoa kama dhabihu. Lakini pia ni ushuhuda wako wa imani wa kutawala moyo wako na kujenga imani yako kwa kuamini. Ukisoma kitabu cha Marko 5:18 mpaka 20. Lakini kitu cha sita au hatua ya sita itakayokusaidia kutembea na majibu ya maisha yako, shiriki kumsaidia mtu mwingine. Shiriki katika kumwombea mtu mwingine, shiriki katika kumsaidia mtu mwingine. Nikiwa na maana gani? Wagalatia 5:6 inasemaje? Jambo pekee la maana ni imani inayojidhihirisha yenyewe kupitia upendo. Upendo ni kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine, kuwaombea watu wengine, kuwabariki watu wengine, kuwainua watu wengine, na kuwa tayari kuwaombea na kuwasamehe watu wengine. Unapofika hiyo level ya moyo wako kufungua kwa ajili ya upendo, utatembea na majibu ya mambo yote. Ndio maana kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 anakuambia, lakini pasipo na upendo haliwezekani jambo lolote. Lakini ukiwa na upendo una kila kitu. Lakini hatua ya saba ni pata mwisho wa kutoa. Pata mwisho wa kutoa. Nikiwa na maana gani? Luka 6:38 inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Sasa binadamu wengi duniani ni wabinafsi, hatuko tayari kuwasaidia wengine, hatuko tayari kujitoa kwa yatima na wajane, hatuko tayari kuwasaidia watu wasionacho au wahitaji, hatuko tayari kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini tunapojitoa ni kupitia muda mwingine kujitoa tunapata matokeo. Ni kupitia muda mwingine kujitoa tunaanza kuona utukufu wa Mungu. Ni kupitia kujitoa tunaanza kutembea na upendo na nguvu za Mungu.
Leo jifunze haya niliyokufundisha rafiki yangu. Mimi nataka nikupe uhakika utaanza kuona utukufu wa Mungu ukienea kwenye maisha yako, lakini pia kila maombi yako yatajibiwa kirahisi. We love you. Usiache kutafuta vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Maombi Yanayojibiwa Haraka, lakini pia kuna kitabu cha namna ya kuisikiliza sauti ya Mungu. Kuna vitabu vingi sana, zaidi ya vitabu 100 sasa. Na maisha yako duniani, usifikiri kwamba huwezi ukafika mbali na kuwa nyota duniani. Inawezekana, na Yesu yupo ili akufanikishe. Anza kuamini, anza kumwamini yeye na kumkiri. Anza kutembea na uhakika, anza kutembea na neno lake. We love you in Jesus name. Amen. Shalom.